Tunaenda kukubaliana tunaendeshaje ligi zetu na kuhakikisha tunafanya vizuri. Unajua tutaenda kuwashindanisha halmashauri na halmashauri, lakini baadaye tutakuja na sisi tutashindanishwa mkoa kwa mkoa. Nitaomba katika tunapokaa na kujadili, lazima tujiweke kwenye nafasi ya kwanza, au tunasema watu wa riadha, najua hamjawahi kutuangusha. Mimi naomba tuwapigie makofi mengi walio, lakini taarifa nilizonazo wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo kwa ujumla michezo mkoa wa Pwani tunao uwezo wa kufanya vizuri. Pwani ya Samia
Timu moja kazi.
Tunatarajia tushiriki michezo yote kama ilivyo katika mwongozo ambayo ni mchezo wa mpira wa miguu, netiboli, riadha.
Ni kutengeneza utaratibu wa namna ambavyo tutazipata timu zetu ambazo zitakwenda kushindana katika mashindano haya ngazi ya taifa. Tayari jambo hilo tumekwisha lifanya, lakini pia tulikuwa na jukumu la kuandaa budget kwa ajili ya mashindano hayo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumelifanya jambo hilo pia. Kwa hiyo budget tayari yuko mezani na kwenda kwa viongozi wetu ili waweze kuona namna ambavyo wanaweza. Lakini pia kuhusiana na timu, tulikuwa na vyama mbalimbali vya michezo tumewashirikisha tayari, na wao tumeshapeana majukumu na maelekezo ya namna gani tunaweza kuipata au kuzipata hizo timu zetu ambazo zitakwenda kutuwakilisha katika ngazi hiyo ya taifa.
Wizara ya Michezo kupitia kurugenzi yake ya michezo na utamaduni wametoa mwongozo mzuri sana. Mwongozo umeelezea namna gani ushiriki wa michezo utafanyika na wachezaji namna gani watakavyoshiriki, kwa sababu wametoa nafasi tatu kwa wachezaji chipukizi kwa kila mchezo. Sisi upande wa football mwongozo unatuelekeza tupate wachezaji watatu ambao wameshiriki michezo ya UMISETA mwaka wa 2021, kwa maana hao ni vijana. Lakini pia imetupa mwongozo wa limitation katika timu ya mkoa upande wa football iwe na wachezaji wasiozidi watatu ambao wanashiriki ligi kuu. Kwa maana sisi hapa timu ya Ruvu Shooting ndio timu ambayo iko ndani ya mkoa wa Pwani na timu ambayo tunapaswa kuchagua wachezaji watatu ambao watajoin kuunda timu ya football ya mkoa wa Pwani.